Wetu, kwa sababu pia somo lililopita lilikuwa ni somo ili kuwajenga watu kiimani kwa njia ya miujiza ambayo Mungu ametenda, ili na wenyewe pia waweze kufunguliwa. Hatutafuti ufahari wowote. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutafuti ufahari, tunamjenga mtu mwingine ambaye bado hajafunguka. Bwana apewe sifa, ili na yeye afunguke, ili na yeye atendewe kwa kusikia. Biblia inasema basi imani chanzo chake ni huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana baada ya neno la Kristo lililohubiriwa tayari limejenga imani kwa mtu mwingine, limemjengea mtu imani akafunguliwa. Na wewe likujengee basi imani kwa ushuhuda ambao ametoa, maana amesema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda, ambao hawakupenda maisha yao mpaka kufa. Bwana asifiwe. Mungu ambaye amemtendea jirani yako na akutendee na wewe, inawezekana. Wakati namwambia mama kwanza alikuwa haamini, lakini leo ameamini. Wakati nazungumza na mama yangu hapo hakuamini, lakini leo ameamini. Na hata huyu dada wakati namwambia ananiambia kuna panya huwa nauona nyumbani kwangu, wako wawili. Yaani sio wengi, ni wangapi? Unaweka sumu lakini baadaye wanabaki wangapi? Hao ndio viranja. Hao ndio makonkodi. Lakini baada ya maombi kwisha, yaani wenyewe wameenda kutumbukia kwenye maji. Shimo walilokuwa wamelichimba wenyewe wakatumbu. Kila mtu aliyechimba shimo kwa ajili yako na atumbukie mwenyewe. Lakini kila aliyeandaa wavu kukutega wewe na umnase yeye mwenyewe. Yeyote. Bwana asifiwe. Tuendelee na somo letu, uweza wa damu ya Yesu katika majaribu. Tulikuwa na siku kadhaa ambazo zimepita. Leo ni siku ya 7, kesho ni siku ya 8, tunamaliza. Ni kama tunaanza vile. Umeona kuna watu wanatamani tuendelee, lakini ndio tunafanyaje? Ndio tunamaliza. Lakini tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi toka ile siku ya kwanza mpaka siku ya leo. Na tunamshukuru kwa vitu ambavyo ametenda. Kuna watu wengine sio hawezi kushuhudia, yaani wanaona ile aibu. Lakini kuna watu wengi sana ambao Mungu amewatendea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi sana ambao Yesu ametutendea. Na wewe mama yangu amini atatenda. Nimesema hivi mwakani kipindi kama hiki nikija hapa, kama Mungu akinipa neema ya kuja huku, utakuwa unapakata. Kuna mtu mwaka jana nilimwambia hivyo, na nasema huwa nasema kwa nini kile Mungu anachonisukuma kusema nitakwambia. Akiniambia nisiseme na nyamaza. Haleluya. Uweza wa damu ya Yesu katika majaribu. Jana tulikuwa tunaangalia vitu ambavyo vinatokea baada ya kuachilia hiyo damu. Tukaona ya kwamba ni wakati wa adui zako kupigwa. Huyu dada ametoa ushuhuda ya kwamba yeye alikuwa amemfanyia kitu cha ajabu, yeye anafanyiwa vitu vya ajabu, amejikuta yule aliyekuwa amemfanyia ghafla na yeye kimemkuta kama cha kwake, lakini yeye amepata gonjwa ambalo haliondoki kwake. Sikiliza, sikiliza, huyo ni Mungu. Sikiliza, wewe unamfanyia mtu kitu hajui, unafanya kwa siri, lakini Mungu anayeona sirini anasema kisasi ni juu yangu mimi, nitalipa, nipishe. Kwa hiyo unapompisha Mungu anafanya, anatenda. Leo sikiliza, na yaani itakachomsaidia yeye aje akiri, aje aombe msamaha, itatoka hiyo ugonjwa inaondoka. Sikiliza, mwaka jana kuna mahali nilienda, watu wakajaribu kufanya ila, nikawaambia jamani, mmefanya ila lakini acheni, rudini kwa mchungaji, kama sio kwangu nendeni kwa mchungaji, nendeni mkamwambie hiki tulichofanya sio sahihi. Wakavimba shingo, wakakauka. Angalia leo juzi mwaka huu yule mmoja akajifungua, ni binti kajifungua, lakini akimnyonyesha mtoto maziwa yana mtoto anaota maziwa. Sikiliza, mtoto ni wakake kazaa, akimnyonyesha anaota maziwa na anatoa maziwa kama mama yake. Kwa hiyo manesi na madaktari wakamwambia usimnyonyeshe. Kaishi kama yatima. Sasa anayekona ni mama mtu. Kwa nini? Kwa sababu anawaza, lakini alifanya uovu kwa Mungu.
Lakini hata yule ambaye alikuwa kiongozi wao leo hana amani. Sikiliza, usifanye mchezo na Mungu. Mungu ni Mungu. Mungu ni nani? Usimchezee jirani yako, usimfanyie utundu jirani yako. Mungu akija kukurudishia utajuta. Ndio maana anasema uweza wa damu ya Yesu katika majaribu. Na jana tukasema kitu kinachotokea cha kwanza ni wale waliokuwa wakikuonea wanaanza kupigwa. Wanaanza kufanyaje? Kwa hiyo kila aliyekuwa anakuonea ategemee mapigo. Kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 49:26 anasema na atawafanya hao wanaotuonea kuila nyama yao wenyewe na kuinywa damu yao wenyewe, nao watalewa kama kwa mvinyo, watalewa kama kwa mvinyo, na wote wenye mwili watajua kwamba mimi Bwana ni mtetezi wako, ni mkombozi wa Yakobo. Kwa hiyo Mungu huwa ni mtetezi. Mungu huwa ni mwokozi. Anasema atawaletea wana wako wokovu. Maana yake hata watoto wako wakapokea wokovu kutoka kwenye mikono ya adui zako waliowatesa. Bwana asifiwe. Anasema atawaletea wokovu. Maana yake hata kama kuna watoto ambao walikuwa wanateswa na majirani zako, walikuwa wanateswa na wachawi, walikuwa wanateswa na kitu chochote, kuanzia leo Mungu akaingilia hiyo vita na awaletee watoto wako wokovu. Bwana asifiwe. Anaweza kwa njia ya damu yake. Anasema atageuza. Mahali pengine ukienda kwa kitabu cha Wafalme au kitabu cha Nyakati utamwona siku moja Yehoshafati anapita kwenye vita. Mungu akamwambia achana kupigana vita. Vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Wewe nenda simama. Alafu anza kusema mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili za Bwana ni za milele. Aliposema hivyo, Biblia inasema Mungu akainua Waseiri na Waamori wakaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Maana yake angalia, wakati wanachukua upanga, anaona kama anamuua Ringo, kumbe anamuua ndugu yake. Badala ya kumuua Mwisraeli, anamuua Mseiri mwenzake, anamuua Mmoabu mwenzake. Lakini angalia, wao walitoka kwenda kupigana vita na nani? Na Israeli. Mungu akabadilisha, akawageuza macho. Kwa hiyo badala ya kwenda kupiga, wakaanza kujipiga wenyewe. Nasema hivi, kila aliyekuwa anakupiga waanze kupigana wenyewe. Walikuwa kundi, sasa waanze kulogana wenyewe kwa wenyewe. Wao si walikuwa kundi, walikuwa wanakushambulia, sasa wataanza kulogana wenyewe kwa wenyewe. Ngoma imegeuka, kibao kimefanyaje? Ukienda kwenye kitabu cha Thesalonike, angalia Thesalonike wa pili 1:6-7, nisomee. Unajua saa nyingine hii Biblia ukiisoma raha.
Thesalonike wa pili mstari wa 6 anasema, kwa kuwa ni haki mbele
1 6 na 7 ndio anasema hivi, ndio kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso
za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi.
wale wawatesao ninyi. Mwambie jirani yako ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wanitesao mimi. Sasa ni zamu yao kuteseka. Sasa ni zamu yao kuteseka kwa jina la Yesu. Sio mimi nimesema, ni Biblia inasemaje? Ni haki mbele za Mungu kuwalipa. Yaani tena anasema kwa kuwa, maana yake wao walizoea kuwatesa, sasa hii ngoma imebadilika, sasa ni zamu yao kuteseka. Angalia sentensi iliyoanza, imeanza kwa kuwa, maana yake kulikuwa na kundi lililokuwa linahusika na mateso yako, lililokuwa linahusika na dhiki zako, lililokuwa linahusika na shida zako. Sasa Mungu anasema hii ngoma nimeibeba mimi, hii ngoma nimeichukua mimi, wacha nikokote, naweka gambani, naweka kichwani, naweka gambani, naweka kwenye goti, naweka kwenye mguu goli. Haleluya. Anasema kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi. Mama, jiandae. Yeye aliyekuwa anakutesa saa hizi mzee, kama ulikuwa unaenda.
Kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi,
Na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi. Mwambie sasa ni wakati wangu wa kufurahi. Bibi mwambie sasa ni zamu yangu kufurahi. Sasa ni zamu yangu kufurahi. Sasa yeye atateseka, wewe unafurahi. Haleluya. Anasema kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, lakini kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na nani? Na malaika
pamoja na malaika na uweza wake.
wa uweza, sio na uweza, wa uweza wake. Bahati mbaya iko humu kichwani. Pamoja na malaika wa uweza. Maana yake, sikiliza, Mungu anataka akatulipe raha baada ya watu wengi kututesa, baada ya roho za uharibifu kututesa. Sasa ni saa ya furaha. Maanake damu ya Yesu ikishaondoa inarudisha kule. Sasa wewe unafurahi pamoja na malaika wa Bwana wanaofanya matuo kuwazungukia wa mchao. Haleluya. Wewe kabila gani? Wewe kabila gani? Wewe ni Mhehe? Ah. Kumbe na wewe ni Mhehe. Haleluya. Wale wa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na Wabena Bwana Yesu asifiwe. Hivi kumbe ni ngoma ndio. Wahehe na Wabena ngoma. Haleluya. Haya, tunaendelea. Kwa hiyo nikasema ya kwamba ni wakati wa wao kuteswa, lakini ni wakati wa Mungu kutupatanisha na vitu tulivyokuwa tumepoteza. Jana tulisema, jana tulizungumza, wakati wa Mungu kutupatanisha na vitu tulivyokuwa tumevipoteza. Na ukienda ukiangalia ni vitu gani hivyo? Tulisema tumepoteza nini? Utambulisho wetu kama Wakristo. Tumepoteza nini? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipate watu wawili. Kimbia haraka. Simama hapa. Na mwingine njoo simama hapa. Sogeni. Sogea, sogea, sogea. Hapa. Na wewe sogea hapa. Mwinjilisti, hebu niletee kitu cheupe au nani? Nyeupe ya madhabahu niletee. Kimbia. Hii Mungu ameniambia nirudie. Sasa anaponiambia nirudie, nataka nirudie. Unajua, unapopoteza utambulisho wako ni kwamba kuna kitu ambacho adui anakufunika nacho. Maana yake kinakuwa ni utambulisho wa adui. Bwana asifiwe. Kinakuwa ni utambulisho wa nini? Sasa ukishakosa, yani maana yake kuna kitu ambacho kinamtambulisha Mungu na kuna kitu ambacho kinamtambulisha adui. Kitu ambacho kinamtambulisha adui, maana yake wewe saa zote sasa unakuwa ni mtu wa kwenda kwenye giza. Haya, tufanye mmoja huyu, hebu mfunike na hiyo shuka. Hujamfunika vizuri. Chuchumaa ndugu yangu, chuchumaa. Fungua hiyo. Haya, na huyu chuchumaa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Huyu amepoteza utambulisho wake. Amepoteza nini? Utambulisho wake. Kwa hiyo angalia kitu kilichomfunika. Ni roho ya nini? Ya giza. Roho ya nini? Ya giza. Maana yake sasa huyu mtu hata kwenda kanisani ni shida. Saa zote utakuta mawazo yake anawaza mambo ya giza giza, anawaza mambo ya uganga uganga, anawaza mambo ya kichawi kichawi, anawaza mambo ya kuuaua. Huyu akipoteza nini? Utambulisho. Sasa ambaye ana utambulisho amefunikwa na wingu jeupe, wingu la nuru. Kwa hiyo wakati wote na majira yote atakuwa anawazawaza vitu vya kimungumungu, mambo ya kimungumungu. Kwa hiyo saa zote hata ukienda kwake atakushauri kwa habari ya mambo ya Mungu. Lakini aliyepoteza utambulisho anawaza mambo ya nini? Aliye na utambulisho anawaza mambo ya nini? Ya nuru. Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo sasa Mungu anapotaka sasa kukurudishia utambulisho, anakuondolea lile vazi ambalo umevalishwa la giza, anakuvika sasa vazi la utambulisho wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo na huyu akifika mahali ya kiasi, adui anarudisha, anamvalisha vazi la nini?
Amina.
Vazi la nini? La giza. Na ndio maana nilikuwa nafundisha nikawaambia uwe makini sana na kutenda mambo ya giza, uwe makini sana na kutenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu unampa neema au na nafasi shetani ya kukufunika, giza kukufunika na kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ikishafika mahali Mungu anataka kukurudishia utambulisho, anaondoa vazi hilo, anakuvika vazi lingine, vazi la nuru. Haleluya. Aise mwende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukishapoteza utambulisho, angalia wana wa Israeli walipopoteza utambulisho, ilimgharimu Mungu kwenda Misri aende akawavike vazi lingine. Wana miaka 400 wako utumwani, wako kwenye mateso, manake utambulisho wao haupo tena. Mungu anataka kuwarudishia utambulisho, na anapoachilia damu ya Yesu ili kuwarudishia utambulisho. Bwana asifiwe. Na Wakristo wengi leo wamepoteza utambulisho. Kwa hiyo wanapopoteza utambulisho, Mungu anaingia gharama ya kumtoa Yesu pale msalabani ili aturudishie tena utambulisho. Haleluya! Kwa njia ya damu ya Yesu tunasafishwa, kwa njia ya damu ya Yesu tunaondolewa mawaa, kwa njia ya damu ya Yesu tunaondolewa dhambi, tunafutiwa dhambi, tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana nataka niwaambie, damu ya Yesu sio kitu cha kuchezea. Inaweza ikakurudishia utambulisho. Sikiliza, kitu chochote kisichokuwa na utambulisho utafanya gharama kubwa sana. Na ndio maana unaweza kukuta watu wanaotengeneza bidhaa feki, angalia, wako tayari hata kwenda kukopi majina ya wale wenye bidhaa, wanakuja wanaweka kwa siri, au wanaenda kuiba vifungashio vya wale, wanaweka vitu vyao feki katika vifungashio vya wale. Lengo ni nini? Wanatamani na wenyewe watambulike tambulike hivyo. Kwa hiyo na Wakristo wamekuwa na vifungashio, wako kwenye vifungashio feki, wanataka wafanane fanane na Ukristo. Sio wakati wa wao kuwa kwenye kifungashio feki. Bwana asifiwe. Wacha kanisani mpo na huku upo. Yaani kwa Mungu unataka na kwa shetani unataka. Achana na hiyo biashara. Yaani unataka uchawi na Jumapili uje hapo ushiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Unataka uchawi uje uimbe na kwaya. Unataka uchawi uje ufanye Unataka ukazini alafu uje na kanisa. No. Hatutaki kuwa kwenye chupa original lakini tuko feki. Yaani maji ni feki lakini chupa ni original. Haiwezekani. Mungu anatamani tubadilishwe. Yesu anatamani tubadilishwe. Wewe unaenda kulewa alafu ukija hapa uje ukae hapa ushiriki na sakramenti ya meza ya Bwana. Hiyo haipo. Damu ya Yesu ikuondolee hiyo, ikuondolee hiyo kiu, iondolee huo ufeki ndani yako na uweke original. Haleluya. Wangapi wana amani? Punga kwa Yesu. Kwa hiyo utaona ya kwamba kitu chochote feki anayekitengeneza anajaribu kutafuta tafuta vitu ili kifanane fanane, ili kiendane endane, lakini hata ladha itatofautishwa. Hata ladha yako na ladha ya Wakristo wengine inatofautiana. Mwambie jirani yako, vipi ladha yako? Ni ladha ya Ukristo au maanake hata ladha yako tutajua. Maanake ukiwa kule nyumbani unapoita, unapotreat watoto wako Ladha yako, ladha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua nimekuta mnapata shida sana na vita usiku, kwamba kuna namna ambavyo tufike mahali Ukristo wa Kristo warudishiwe utambulisho wao. Hata wakikaa mahali watambulikane, hawa ni Wakristo, hawa ni wana wa Mungu. Wakipita mahali hata adui ajue kuna mtu amepita. Lakini leo tukikaa hatutofautiani nao, na ndio maana hata wachawi hawatuogopi. Kwa nini? Kwa sababu na sisi tuna chale kama wao, tuna alama kama wao, tumebeba uchawi kwenye majumba yetu kama wao. Alafu tukija, Mungu yuko hapa. Aita,